Nitawanyorosha asubuhi na mapema. Hawa nitawanyorosha bwana.
Majukwaa ya kisiasa nchini yanaendelea kushuhudia mvutano mkali wa matamshi huku viongozi wa pande kinzani wakirushiana lawama na kejeli hadharani. Katika siku za hivi karibuni, kauli hali zimeendelea kusikika kutoka kwa viongozi wa kisiasa, hali inayochochea mjadala kuhusu mwelekeo na maadili ya siasa za Kenya.
Ati kazi yao wanaongea ati oh, unaona William Ruto amekonda.
Akiwa katika ziara yake ya maendeleo katika kaunti ya Busia, Rais William Ruto aliendeleza mashambulizi yake ya maneno dhidi ya viongozi wa upinzani, akiwashutumu kwa kile alichodai kuwa ni siasa ya mgawanyiko na matamshi yasiyo na mashiko yanayolenga kuichafua serikali.
Si wao ndio walianzisha ati kusema mimi nimekonda? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi majamaa, si ndio? Punguzeni chakula kidogo na mutafute gym mwende mufanye exercise, ama namna gani? Ati kwa kiburi, unajua nilikuwa najaribu kuwasaidia. They are the ones who started. Si walisema ati mimi nimekonda? Sasa mimi nimewaambia, sasa mimi nimepunguza chakula, mimi nafanya exercise kwa gym kwa sababu mimi nataka kukaa alert, ama namna gani? Kwani kama mimi ningekuwa nimebeba weight ningefika hapa saa 2?
Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Rais William Ruto alitetea ajenda ya maendeleo ya serikali yake, akisema kuwa utawala wake umejikita katika utekelezaji wa miradi muhimu ya kuboresha maisha ya wananchi kote nchini. Alisisitiza kuwa licha ya shinikizo na ukosoaji wa kisiasa unaendelea kushamiri, serikali yake itaendelea kuangazia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Aidha, rais aliwapuuza wakosoaji wake akidai kuwa baadhi yao hawana mpango madhubuti wa kuiongoza nchi na badala yake wamejikita katika mashambulizi ya kibinafsi na siasa za maonyesho.
Wale majamaa wengine hawana mpango. Si mnawajua wale jamaa? Hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hawana chochote. Ati wamesema ati hawana ajenda, hawana sera, hawana maono, hawana mpango. Ati sera yao na mpango yao ni William Ruto.
Ruto pia alitoa wito kuimarisha kwa umoja wa kitaifa huku akilaani vikali siasa za ukabila ambazo alisema zinadhoofisha mshikamano wa wananchi na kuhatarisha amani ya taifa. Kauli hizi zinajiri wakati mvutano wa kisiasa ukiendelea kuongezeka huku kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua akiendelea kudumisha msimamo mkali dhidi ya serikali.
Si mnajua tulikubaliana chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tuunganishe, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi, tuungane kwa sababu umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnasema tuungane jameni, tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Hebu nione wanasema tuungane, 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 tuungane.
Huku wanasiasa wakizidi kuonyeshana makali ya maneno katika majukwaa ya hadhara, wengi wanahoji iwapo mjadala wa kisiasa nchini utaendelea kuwa wa sera na maendeleo au utaendelea kutawaliwa na siasa za matamshi na mashambulizi ya maneno.
Ati mnasemaje? Ati mnasemaje?
Ateng Cunnegunda, Runinga ya KU.